Cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Hapa tayari nje ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid mashabiki wamejitokeza kwa ajili ya kushuhudia mchezo, na niko na mashabiki wawili hapa. Mmoja amevaa uzi wa Simba, lakini mwingine kwa muonekano tu naona ni shabiki wa Yanga. Bwana, wakati tunakusogeza hapa ulisema hutaki kuambukizwa nini?
Yaani bwana, mi sasa hivi ukikaa na mtu mwenye chawa lazima ukae naye mbali kidogo asikuambukize.
Asikuambukize nini tena? Asikuambukize nini?
Yaani huyu bwana mtani wangu huyu, mimi nikikaa naye karibu karibu huenda akaniambukiza nafasi ya tatu bwana.
Nafasi ya tatu?
Nafasi ya tatu?
Sio ya pili?
Ah, nafasi ya tatu yupo. Nafasi ya pili kivipi babu?
Bwana, umeona jamaa kajitokeza mapema kabisa hapa.
Yaani huyu kilichomsogeza karibu ni burudani ndio kimemleta hapa.
Ni burudani?
Ni burudani.
Bwana, wewe umefuata burudani ya Yanga?
Hapana, mimi sijafuata burudani.
Sema umeamka mapema kuliko hata wenye timu wenyewe.
Hamna. Mbona nimewakuta wengi tu hapa. Nimewakuta.
Lakini umewacha wengi vile vile.
Hamna, hamna.
Nini ambacho kimekuamsha mapema kuja uwanjani?
Nikupenda soka tu.
Nikupenda?
Soka tu.
Unapenda mpira mzuri kwa maana nyingine. Na umekuja kufuata mpira mzuri.
Yanga wanacheza kweli yani. Wanakimbiza sana.
Wanakimbiza sana.
Sana.
Bwana, uzi wako na Simba leo hawapo hapa. Kwani umevaa hivyo wakati timu yako haipo?
Naipenda Simba. Yaani siku zote mi niko Simba tu.
Uko Simba. Bwana, umesema Yanga wanakimbiza sana. Leo utawashabikia Yanga?
Mi niko Ihefu. Mi niko Ihefu.
Uko Ihefu?
Niko Ihefu.
Wewe unapenda mpira mzuri? Na Yanga wanakimbiza.
Niko Ihefu. Hamna, niko Ihefu mimi.
Uko Ihefu?
Niko Ihefu.
Bwana, Mwamba yuko Ihefu.
Ah, yuko Ihefu tena akasema hapa, akasema kafuata burudani. Sasa
Hata Ihefu si wako na burudani?
Ihefu ana burudani ipi sasa? Hebu nieleze, Ihefu ana burudani ipi? Ipi sasa? Maana nishamlamba tano ule kama wewe ana burudani ipi?
Na yeye ashawahi kulamba mbili.
Nani? Sasa mbili.
Kulamba hata mbili.
Ihefu ashamlamba mbili.
Alishamlamba mbili.
Kwani akalambwa ngapi? Yaani sasa hivi mtu akikuuliza hivi timu yako inaendeleaje, unamuuliza vipi wewe? Tano haja kutembelea. Mimi nimempiga tano jamaa. Nimempiga tano. Si saba. Yeye ana tano na mwenzake ana tano. IF kanipiga mbili. 2-1, si ndio? Na mimi nikampiga tano. Inakuwaje ukitoa hizo?
Bwana, kwa hiyo wanyonge mmeamua kuungana. Umekubali? Jamaa kakubali wanyonge wameungana.
Lazima akubali. Ila mimi namshauri kitu kimoja. Huyu jamaa simfahamu, lakini kwa hii sura yake ilikuwa ni mtu wa mashavu. Ya hii mashavu isingekuwa ina vitobo vitobo. Angekuwa Yanga.
Kwamba amekonda.
Huyu au ukiangalia, huyu jamaa afya yake sio. Anatia huruma. Yaani
Kwani wewe umenenepa? Wewe umenenepa?
mimi jamaa wangu mpaka nivue nguo. Yaani hapa nimenenepa.
Bwana,
Kweli mimi ni kwamba nimenenepa, hapa ni kwamba tu ukijumlisha unenepaji wangu na hii raha Yanga ananipa.
Sema leo kuna ugumu kwa sababu Ihefu naye anataka kushiriki kimataifa. Ihefu akishinda hapa anaenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika.
Hamna kitu kama hicho. Yaani hicho kitu hamna wewe. Yaani mashabiki wote wa Yanga na wa Simba na yaani mashabiki wote kwa ujumla. Yaani Yanga kwenda kushiriki mataifa ni ndoto. Ya Ihefu kumfunga Yanga ni ndoto. Kwanza Yanga akiwa na jambo yaani sasa ni maiti kupiga chafya. Yanga akiwa Yanga ukimfunga utamfunga kwenye sijui point 3, sijui nani, sijui kugombania nani. Lakini Yanga kwenye kombe amuulize nani yule katoa nani kamfunga tukamfunga. Asema Melody si huyu wachawi wa Costo, si akapiga story naye. Tumechomeka kachomoa, tukachomeka mwisho akaondoka na aibu. Wewe muulize mwenzake imekuwaje?
Sasa na wao wanakuambia finali leo. Yaani wao wanaona finali leo.
Finali Yanga na Azam. Alafu kingine mwanangu. Kingine ni kwamba mmesahau. Yaani hapa ni kwamba tulimwambia nani Costo wacheze mpira wa ovyo. Huyu bwana tulikuwa tunamhitaji sana. Huyu nani Azam? Lamba lamba tulikuwa tunamhitaji sana. Katuumizia wachezaji. Sawa? Katuumizia wachezaji. Katufunga.
Alafu ule msemaji wao anasema wote ubingwa sio wa 30, sio wa 30, ni wa 25. Sasa ndio
Na washatangulia fainali. Na washatangulia fainali.
Ashatangulia, lazima mwanamke atangulie. Aandae mashuka, aoge, hapo mwanaume ndio anakuja. Yeye lazima. Lazima. Kwani Costas ndio katangulia msimu uliopita? Costas kama tukamfuata.
Mkamfuata mkamfunga.
Tukamfunga. Yaani kikubwa yani ni makombe tunajaza.
Neno moja kwa Zaka Zakazi kwa sababu umemtagi kwenye maongezi yako.
Yaani Zaka Zakazi, hii kauli yake inamponza.
Kauli
yake inamponza. Hii kauli Zaka Zakazi, kauli yake imemponza.
Kwa hiyo unamfuata?
Namfuata. Anamwambia ajiandae vizuri. Ajiandae. Ajiandae.